Kwa tunapopata vitendea kazi hivi, kwa mfano tulipopata pikipiki 6, tafsiri yake ni kwamba tunazidi kuboresha mazingira mazuri ya watumishi. Lakini hiyo inaenda sambamba na pikipiki 3 za maafisa lishe ambazo ametugawia wiki pia zilizopita. Leo kuna nini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya? Leo ndio sasa kuna mafuriko. Mafuriko haya sio ya mvua, ingawa tuna bahati ya mvua, ni mafuriko ya pikipiki. Maafisa ugani safi! Hizo honi ndio mafuriko yenyewe. Lakini kikubwa vitendea kazi hivi vimeshafika. Swali nakuja kama mtendaji mimi. Mheshimiwa Rais ameshatoa vyombo hivi. Hawa watumishi wangu sasa wanaviendeshaje? Nguvu wanazo, lakini vyombo hivi havitumii maji. Vyombo hivi vinatumia mafuta. Vyombo hivi watavitumia, lakini vitahitaji kufanyiwa service. Vitafanywaje service? Bajeti hii tunayoandaa, mpango wetu ni kwamba tuweke mpango endelevu wa kuwa wanapata mafuta ya kuendesha vyombo hivi kila mwezi.
Makofi mengi mengi.
Lakini kwa muda wa miezi miwili, takriban miwili mitatu iliyobakia, si vyombo vitakuwa vinafanya kazi. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba mpaka hapa wanapotoka hapa tutaangalia OC zetu namna gani sasa tuwaweze kuwawezesha kuanzia hapa sasa ili wakaenda kuwatumikia wananchi.
Hizi pikipiki mlizopata ni za serikali. Sasa kule tuliko tuna madiwani, tuna wenye viti wa vijiji, wakihoji inapotumika vibaya usije ukajisikia vibaya. Tunaelewa jamani? Kwa muda mliopangiwa ambao sitaueleza, nadhani mnaujua wenyewe kwamba kwa muda kadhaa zitakuwa za serikali, si ndio? Kwa hiyo kwa muda huo na sisi madiwani tutakuwa tunazisimamia ili zifanye kazi iliyokusudiwa. Zaidi ya yote, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunadhani kwa pikipiki hizi na maafisa ugani hawa na daiko wao, mwakani tutaona mabadiliko ya mapato ya kilimo kwa sababu sasa nyenzo zipo.
Basi vyombo hivi mkavitunze, mkavisimamie, kila mmoja na kufanya kazi yake. Nipende kumpongeza na kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mambo makubwa anayotufanyia katika jimbo letu la Mbeya Vijijini.
Moja ya vyanzo vikubwa vya mapato katika halmashauri hii ya Mbeya DC ni kilimo, ni ushuru unaotokana na mazao. Sisi kama maafisa ugani kwenye maeneo yetu, twendeni tukasimamie hilo, kwa kuwa vyombo vya usafiri tunavyo kwa maana ya vitendea kazi. Kwa sasa halmashauri hii mapato yake asilimia zaidi ya 70 yanatokana na kilimo. Naamini kwa vitendea kazi hivi sasa tutaona asilimia zile zinatoka 70 mpaka kuzidi 100.
Tunaahidi baada ya kupata vifaa hivi, ilikuwa ni ngumu kweli kutoka kwa mkulima mmoja kumpatia elimu mkulima mmoja kwenda kwa mwingine, kwa sababu jiografia ya eneo la Mbeya linajulikana kwamba ni kutoka eneo moja kwenda nyingine ni pana urefu mkubwa kiasi kwamba ilikuwa inatuia vigumu kutoka kwa mkulima mmoja kwenda kwa mkulima mwingine. Lakini baada ya kupata hivi vifaa vya moto, tunaahidi tutawafikia wakulima wengi kadri tunavyoweza ili kuweza kuwaelimisha namna ya upandaji bora, mbegu bora na mavuno bora, na namna ya kuhifadhi pia nafaka watakazokuwa wamevuna.
Kwanza tunamshukuru Rais wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia vitendea kazi hivi, kwani hapo awali ilikuwa ni changamoto kwa kuwafikia wakulima ili kutoa huduma zetu kwa ufasaha. Lakini ninaamini kwa kupatiwa vitendea kazi hivi, hususan usafiri, kulingana na jiografia ya maeneo yetu, kutoka kitongoji kimoja kwenda kitongoji kingine ni changamoto, lakini kupitia usafiri huu itakuwa ni rahisi. Tutaweza kumtembelea mkulima kwa mkulima, kitongoji kwa kitongoji, hata kata kwa kata, kwa sababu awali tulikuwa tuna changamoto hiyo.